Kwa watuhumiwa waliohukumiwa adhabu na vifungo mbalimbali, ambapo mtuhumiwa Saidi Amani miaka 35 amehukumiwa kifungo cha maisha kwenda jela kosa la kulawiti. Watuhumiwa wanne Christina Andrea Shija Eda na Julius Msumeno miaka 44 wamehukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Watuhumiwa wengine wamehukumiwa miaka 20 jela na wengine tena wamehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kupatikana na bangi. Mtuhumiwa Yohana John miaka 24 amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela na faini 500,000 kwa kosa la kuteka nyara mtoto. Pia watuhumiwa wanne watuhumiwa 8 watumiaji na wauzaji wa pombe haramu za moshi gongo wamehukumiwa vifungo mbalimbali jela na kulipa faini. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika mapambano dhidi ya wahalifu kwa kutoa taarifa za wahalifu ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Imetolewa na Kamishna Msaidizi SP Constance Ngonyani, Kamanda wa Polisi mkoa wa Katavi. Kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na wizi wa pikipiki mbili. Pikipiki moja ni MC 485 DQN na ya pili ni MC 551 ni rangi nyekundu. Na vile vile tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 10 wakiwa na mali walizoiba kwa kuvunja nyumba ambazo ni televisheni moja aina ya Tecno Techo inchi 19, simu ndogo aina ya Itel, kuna Tecno na Nokia, na jiko moja la gesi aina ya Miami, godoro moja 4x5 aina ya Dodoma kiwanda, redio moja aina ya Spinio na speaker zake, betri na kompyuta aina ya Dell.